Nachoka mina koroma.
Lawama chini mahaba, lawama chini mahaba, lawama chini mahaba, lawama chini mahaba.
Umenifanya sisimami, wananicheka mtaani, ndugu rafiki majirani wananiona solijali, nashindwa lala nikiwa mwenyewe, mnara unasoma nasoma bila kugoma, shida nkingiza goma, nachoka mina koroma.
Ndoto nyevu siku kwa mchana, nayempenda mpaka tumeachana, eti sababu nashindwa simama simama. Lawama chini mahaba, lawama chini mahaba, lawama chini mahaba.
Yaani sielewi kabisa. Yaani kila siku mimi tu, yani sielewi. Yaani
Doris, wewe kila siku una matatizo, kila siku haya tatizo gani tena saizi? Niambie nikusaidie.
dada, hata kukwambia naona aibu. Matatizo kwangu hayaishi, hata sijui kwa nini.
Doris huyo, Doris matatizo. Haya, niambie una shida gani tena saizi?
Sielewi kabisa nini nianzie wapi kukwambia. Maanake sasa mimi naona kila siku mimi tu majanga, kila siku mimi. Kwa nini? Maanake kile ninachotaka kukwambia ni kitu cha aibu. Lakini wewe ndo kama mama yangu, wewe ndo kila kitu kwangu. Inabidi tu nikwambie, haina budi.
Cha aibu, umemfumania mpenzi wako? Maana saizi wanaume hawaaminiki.
Bora lazima ningemfumania. Ningejua mwanamke wake nimfanye nini na yeye mwenyewe nimfanye nini.
Haya Doris, niambie una tatizo gani tena? Maana wewe kila siku matatizo, hauishiwi hata tatizo.
Haipaswi kukwambia. Lakini wewe ni dada yangu, wewe ni mama yangu, wewe ndo kila kitu kwangu. Inabidi nikwambie ujue tu. Japo hiki kitu ninachotaka kukwambia ni cha aibu, lakini sina budi. Shemeji yako alikuja siku za nyuma hapa. Akaniomba tufanyeje? Tukutane. Nikamwambia sawa. Mimi nitafanyaje? Nitakuja nyumbani. Nimemaliza kazi zangu nikasema sijui niende kwa mpenzi wangu. Lakini najuta siku hiyo, bora hata ningebaki nyumbani tu. Nikaelewa moja nimebaki nyumbani.
Basi ukamkuta na mwanamke mwingine akajua kwamba wewe hautoenda.
Dada, imani nikakwambiaje, bora hata ningekutana na mwanamke ningejua nafanya nini.
Basi ndio uniambie.
Dada, mwanaume kila siku nalala naye, nafanya naye chochote kile ninachokihitaji. Lakini nashangaa siku hiyo hatukufanya chochote. Jogoo hapandi mtungi.
Wewe Doris wewe. Yaani unamaanisha kwamba yaani unamaanisha au unanitania katika story story tu?
Dada, siwezi kudanganya hata siku moja. Na ndio maana nikakwambia dadangu, sijui naanzia wapi kukwambia. Mimi mwanaume kusema kweli nimemchoka. Kazi hana. Bado ananiletea visa visa visa, sijui kwa nini yani.
Mimi namfahamu yule ndo kama bwanako wa muda mrefu sana, na siku zote unaendaka huko huko. Hujawahi kuniambia kauli kama hizo. Kwa nini sasa imekuwa ghafla kiasi hiki? Yani umerudi tu kwamba yani,
Dada, mimi mwenyewe ndo nashangaa. Na mimi kila siku naendaga ipo sawa.
sikiliza, usikate tamaa kwa siku moja mdogo wangu, kwa sababu huenda labda anafikiria vile mdogo wangu ulivyokuwa PC. Alikuwa akikupa kila kitu zamani, vijola, na sasa ndio tumenyoa tunavaa viwigi. Wewe mwenyewe unajua shughuli kila siku hapa mtaani kwetu. Huwa anafikiria atapata wapi pesa za kukupa wewe, au anahisi kwamba wauni watambebea, na ndio maana.
Dada, Mimi sitaki kuamini unachoniambia. Kama ana mawazo ana nini? Mimi si ndo mwanamke wake? Eh? Inabidi kama kafukuzwa kazi nikifika nimbembeleze, nifanye kila kitu kwa ajili yake, nimtoe kwenye mawazo. Lakini leo hii naenda nakuta mambo kama hayo kweli? Hata wewe ingekuwa wewe kweli ungekubali? Eh? Kama ana mwanamke mwingine si bora niambie mimi nina mwanamke. Inawezekana aliingiza mwanamke mchana, alafu mimi nikaenda jioni. Huenda hakutegemea kama mimi nitaenda, labda alijua mimi namdanganya siendi.
Mimi siamini sana katika hilo. Kaa naye chini, uongee naye kwa umakini, atakwambia tu una shida gani. Usichukue maamuzi ya kukurupuka mdogo wangu, kwa sababu matatizo tumeumbiwa sisi binadamu. Shida hazikimbiwi, shida zinatatuliwa. Tatua shida uliokuwa nayo mdogo wangu.
Mimi kusema kweli nimeona kama amenizalilisha. Nimeshamchoka yule mwanaume mpaka sasa hivi.
Hapana Doris, umechoka kwa mara moja. Watu wanavumilia matatizo makubwa. Yaani wewe tatizo hili sio kwamba ni muda mrefu alizaliwa nalo, hapana. Inabidi ukae chini na ujiulize vizuri, kwa nini mwenzako anakuwa hivi? Sasa unavyosema hivyo umechoka, unataka kumwachia nani huu mzigo? Mbona mwanzo katika mnakula raha zenu, anapata pesa zake za huo mshahara, ulikuwa unakula mdogo wangu. Ulikuwa unafanya vitu vyote kama mwanamke ambaye ulikuwa unamhitaji sana. Kwa nini sasa unashindwa kuvumilia? Nisikize nikwambie. Tatizo halipaswi kukimbiwa, linapaswa kutatuliwa. Na inabidi ufikirie jinsi ya kutatua tatizo.
Yaani mdogo wangu naye umeisidi. Umekuja kujikaliza hapo kibarazani, kwani usiingia hata ndani? Ah, chini.
Ah, dada bwana, huko bwana watu wengi, mambo yanakuwa mengi bwana. Unaona bwana, mambo yanakuwa mengi huko, zungumze nizungumze na wewe, watu wengine pia wako pembeni wanasikia, ndo nini sasa?
Haya. Mbona leo uko yaani kama haupo sawa? Kuna shida gani tena?
Ni kweli dadangu, siko sawa, siko sawa kabisa dadangu.
Hasa mdogo wangu utakavyosema hivyo mimi unaniweka katika njia panda. Sawa? Yaani unavyonifumba fumba unaniweka mimi katika kutokujua. Sawa? Wewe nifumbulie kwanza nijue kinachokusumbua wewe nini. Maana kama shida ile ya kazi mimi nimekwambia na siku hizi mbili tatu mimi nakusaidia. Chochote ninachokipata nawasaidia nyinyi wote. Tunasaidiana hivyo hivyo. Kuna shida gani tena?
Yaani afadhali tu ingekuwa shida ya kazi, lakini kwa sasa hivi mimi nahisi maisha yangu yanaangamia, maisha yangu yanaharibika kabisa, kwa sababu mwili wangu ndo nahisi kama ni nyumba ya mateso, yaani nyumba ya matatizo. Kila anachokifanya kwangu mimi kibaya. Shida zimekuwa shida dada yangu. Tatizo langu hili ni kubwa tofauti na ambavyo unavyofikiria.
Shida kubwa? Umeua mtu?
Hapana dada yangu, sijaua, lakini ni tatizo ambalo ni shida ambayo ya kudhalilishwa, ni ya aibu sana dada yangu. Hivyo hapa tu mpaka nakuja kwako, nimejaribu kulificha, nimejaribu kulifikiria ili mradi mtu mwingine asijue, lakini nimeshindwa dada yangu. Nimeona tu nije nikwambie dada yangu, mimi nina shida kubwa sana dada yangu, shida ya aibu. Ni aibu kumwambia hata mtu, ni aibu kumsimulia mtu yoyote dada yangu. Ukweli ni kwamba nimeingia na wifi yako, alafu jogoo hapandi mtungi.
Eh, tena makubwa. Eh, hivi mdogo wangu unachoongea unamaanisha au leo umekuja kunitania? Leo umekuja na utani mpya? Eh? Hebu bwana, tupo katika mchezo wa kuigiza bwana. Hebu sitaki bwana, sitaki kuamini kabisa. Yaani mimi mdogo wangu nakujua kabisa. Yaani hilo jambo hapana. No, sitaki kuamini. Hebu niambie kama unanidanganya. Mimi sitaki.
Hapana dada yangu, ninachokwambia ni ukweli kabisa, niko serious na ninachokiongea, na mpaka nakuja kukwambia wewe ujue kwamba yamenifika kooni. Sina mtu mwingine yoyote wa kumwambia ila ni wewe ndugu yangu. Wewe ndo ndugu yangu, ndo utaficha aibu yangu. Wewe ndo ndugu yangu, utajua mimi unanishauri kitu gani, nifanye nini, naadhirika, sina thamani katika dunia hii. Mimi ni mwanaume wa aina gani kama sina uwezo wa kuingia na mwanamke ndani na jogoo hasipande mtungi?
Huyu mdogo wangu, hilo tatizo limetokea lini na umelificha mpaka sasa hivi kuamua kuja kulivumbukua? Yaani mimi sielewi kabisa mdogo wangu. Au tu hapo unataka kunitania kwa sababu labda mmekorofishana na wifi yangu eh? Ndio umetunga sasa uongo Uje kuniweka hapa kibarazani unitungie mradi ni mlaumu wifi yangu. Hapana bwana. Kama wifi yangu kakuchokoza labda kakudunda huko niambie tu.
Hili jambo ndo kwanza limetokea jana, sio jambo la muda mrefu, na hata yeye mwenyewe ifi yako anajua kabisa kwamba yani siku zote nilikuwa vizuri kabisa, hata siku moja haijawahi kutokea hili tatizo, na mpaka anavyokuambia sasa hivi amekasirika, tumekorofishana, ameondoka kidhani kwa mimi na wanawake wengine ndani, naingiza wanawake wengine.
Yaani mdogo wangu nasikitika na naumia. Sawa, hakuna mwanamke yote atakayeweza kuamini. Hasa mdogo wangu nikushauri tu, ila sitaki unichukulie vibaya, labda mimi dadako labda nataka nikufunze tabia mbaya. Sawa? Inawezekana ile tatizo haupo nalo wewe, akawa nalo nani? Mwanamke wako ambaye ni wifi yangu. Hasa hapa tunachotaka kufanya, tafuta mwanamke mwingine tujaribu. Ili tatizo ni la kwako lipo kwa siku moja au ni tatizo ambayo ni endelevu? Maana tunapoenda hospitalini unapewa dawa ya ugonjwa wako na unaambiwa kabisa nenda tumia, isipokutibu basi urudi. Kwa hiyo tuangalie, uende nao mwanamke ukaangalie hilo tatizo litajitokeza. Kama litajitokeza basi tutajua njia gani tufanye. Kama litajitokeza tuanze kutibu mapema kabla ugonjwa hujafika mbali. Sasa mdogo wangu, lakini mdogo wangu sitaki mimi unitaje, maana nyinyi ni wapenzi, mambo ya mapenzi baadaye sio penzi paja, mnaanza kutajana bwana. Oh, nilikaa na dadangu kibarazani akaniambia hivi, mimi nitafuta mwanamke mwingine nikuache wewe. Mimi sikwambia umwache mke wako, ila nataka ni tuone mdogo wangu hilo tatizo lipo au litokea tu emergency siku moja. Sasa mdogo wangu, fanya hivyo mdogo wangu.
Sawa dadangu, mimi nimekuelewa. Nitajaribu, nitafanya kama ambavyo ulivyoniambia.
Fanya hivyo mdogo wangu, fanya hivyo kabisa.
Sasa mbona mimi uniletei na wewe? Eh? Yaani unahudumia wengine tu na wakati mimi mteja wako mkubwa sana. Niletee basi na mimi mambo haya, eh? Yaani unawaletea wengine tu nawahudumia, mimi unanipita kama unione mimi.
Wewe unalipaga. Mimi sikupe kwa sababu haulipagi. Jana tu umenikimbia hapa. Umekunywa, umekunywa, umelewa, umenikimbia. Leo utalipa tena wewe.
Jamani, mimi sijawahi kumlipa huyu. Eh? Sijawahi kumlipa jamani. We?
Mletee atalipa, mletee atalipa huyo.
Eh, ndio. Mimi nakulipaga mara ngapi wewe hela yangu nabaki nayo? Na chenchi unirudishiaji?
Kama ulipi na wewe bana, usilete mambo yake maajabu ajabu. Sio kama unataka kupatia watu madeni wakati uwezo wa kulipa huna.
Ah, mimi sina uwezo na wakati nakulipieni jamani.
Huyu alipage, yani kila siku. Jana kwenye katoka kulewa, amelewa chali chali mpaka pombe ajimwagia. Napo hajalipa. Akuletee nani?
Huyu mbabaishaji.
Utasikia tu kwa bongo.
Nalipiaje?
Sema sio kesi, msamee tu basi, mpe tu, haina tatizo. Kama hajalipa sitalipa.
Eh, haya mambo.
Atakugea.
Eh, bwana, hebu bwana,
Sio kila siku nakuja bwana. Ah, subiri hapo hapo anakuja kwako anakugea.
analetea.
Yeye anakuletea.
Ah, anachelewesha bwana mambo.
Sio na tabu.
Anachelewesha bwana.
Mbona kuwa na kafara?
Bwana fanya haraka basi.
Basi nazo glasi wewe ndio hapo.
Labda nikupe hii.
Sasa hii ndio yenyewe hii, eh? Hajachakachua. Lete gasi unazubazubaa nini? Umemtoa wapi? Eh?
Na mdomo kama unajua kulipa vile. Unajua kulipa, wenzako wanalipa ndio kama hivyo unavyoona.
Kwani mimi sijawahi kukulipa? Mara ngapi mimi nanunulia hapo na kulipa wewe? Eh? Wewe nini bwana?
Basi haina shida.
Eh.
Basi ushapata maneno sio mengi.
Alafu na glasi zake chafu chafu bwana, hebu na nini bwana?
Ah, safi hizo ziko safi. Mbona iko quality? Kama vipi chukua hii hapa.
Eh, nibadilishie.
Mambo sio mengi.
Eh.
Mimi nitachukua hii. Sawa? Is okay?
Ah, ukiwaendekeza wanakuletea vitu ovyo.
Mletee, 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 mletee.
Anadai watu
Analipa huyo.
Mletee zote.
anadai watu mtandaoni.
Bwana ulipe hapa. So
Analipa, nalipa.
tunatiana dimeji.
Ikiwezekana hata wewe nakulipia hii. Wewe Yesu una uwezo kulipa.
Sawa, haina shida.
Eh.
Mimi hapo mbona iko quality?
Wewe unakubali kulipiwa?
Ah, mimi silipiwi, mimi nishalipa.
Nini? Kwa hiyo kujinadi kote kule hamna kazi. Kwa hiyo umenitoa mimi pale kwenye kazi zangu umenileta huku, mimi najua kwamba nakuja kufanya kazi ya maana kweli kweli. Unanitoa jasho mtoto wa kike, hata nyumbani nisikumbuke kurudi, kumbe ndio hamna kazi. Yaani huna lolote, ni sawa sawa na simu ambayo imeishiwa bando, simu ambayo haina hata beti, haina kitu chochote, ni sawa tu kuitupa huko. Unaletea kama kwa sababu ya ujinga. Kwa hiyo nilikuja hapa ili mradi nije nichangae kichumba chako jinsi gani kilivyokuwa kibaya, umepaka rangi au ulinitia nini? Sikutiana aibu tu.
Sijategemea kama itakuwa hivi, bahati mbaya tu. Lakini naomba usiende ukatangaza basi. Haya mambo ya ndani yaishie ndani humu humu.
Yaani hapo unajidanganya. Kwanza unavyoniangalia mimi unaona nina sura kweli ya kuwa na kaba? Unavyoniangalia kile kifua changu naweza kugandisha hili jambo? Siwezi hata kuligandisha kwa kweli. Ili nikitoka tu hapa pale pale, si unakujaga pale naenda kutangaza. Hii inakuwa tangazo la kifo. Haiwezekani mwanaume kama wewe unavyokujaga pale, unavyojua kununua hizo bia, unavyojua kuwaita wanawake, kumbe hujiwezi kwa chochote kile. Lo.
Sasa utoke hapo ndo ukawatangazia watu ili iweje? Haya mambo ya chumbani yanaishia chumbani. Kutoka hapo ndo kawaambia wenzio pale kilabuni ili iweje sasa yani? Tumalize ndani huku huku, kama vitu vimetokea vitu vya aibu viishie huku huku ndani.
Kwa hali hiyo nivumilie mimi na hivi kwa nilivyokuwa sina kaba mimi, friji langu aligandishi, nivumilie? Siwezi kuvumilia. Mkaka mzuri kama wewe afu unakuwa hamna kitu. Hii Mungu wangu. Hebu nichoo nipishage.
Unaenda wapi sasa tena? Usiende kuwatangazia basi huko.
Hata kanga yako nitabeba tu.
Njoo basi kwanza. Ha? Haya mambo gani tena?
Umenifanya sisimami, wananicheka mtaani, ndugu rafiki majirani wananiona solijali, nashindwa lala nikiwa mwenyewe, mnara unasoma unasoma bila kugoma, shida nkingiza goma, nachoka mina koroma, ndoto nyevu siku.
Lawama JINI Mahaba, lawama JINI Mahaba, lawama JINI Mahaba.